3,000 imegeuka imekuwa 15,000. Bado tunaambiwa vipande vimekatwa vinarudi kwa mwenyewe. Bado maeneo mengine anakuja kupandwa mawe kwa jina la mwenyewe. Mama Samia, tunaomba utusaidie wanawake wenzio. Tunaomba tusaidie, hatuna pa kukimbilia Mama Samia. Angalia watu kama sisi wenye maisha magumu, yatima, wajane. Watoto wanahangaika hawana pa kwenda, kina mama hatuna pa kwenda. Mama Samia, popote ulipo tusikilize kilio cha wanawake wenzio mamangu. Hatuna utetezi. Hilo sikuweza kulijenga haraka haraka kutokana na uwezo wangu mdogo wa kipato. Lakini baadaye migogoro naambiwa lile eneo sio la kwangu, linarudi kwa mwenyewe. Na mpaka dakika hii ninavyoongea mawe yameshaletwa, linatakiwa lipandwe mawe na wenyewe wenye maeneo. Kwa majina naitwa Zena Ng'omwa. Nilikuwa naishi Mwenge, kwa sasa naishi hapa eneo la Mbopo ambalo lina mgogoro. Nilikuwa naishi maisha magumu sana na kipato changu mimi ni cha chini sana. Mimi ni mama mjane. Nategemewa na watoto yatima ambao ni wa kwangu na wengine sio wa kwangu. Kwa pesa za kukimbizana barabarani, pesa ambazo nimezitafuta kwa shida sana, nikaja kununua eneo Mbopo bila kujua kama kuna mgogoro. Nimekuja kununua eneo mwaka juzi, nikabahatika kujenga kibanda cha kuweza kujistiri na watoto. Lakini baada ya miezi miwili katika maisha yangu ya hapa ukatokea huu mlolongo wa migogoro. Tumekaa kikao na kuambiwa kwamba tulipe, kwamba hilo eneo ni la uvamizi, tulipe kila siku ya mita moja shilingi 3,000. Tumekubali na tukapewa mkataba wa mwaka mmoja kulipa hilo eneo. Lakini cha kushangaza kuna eneo lingine tena liko pembeni yangu ambalo nililinunua kwa michango ya wanandugu kwa ajili ya wale watoto wa ndugu yatima ambao nakaa nalo. Hilo sikuweza kulijenga haraka haraka kutokana na uwezo wangu mdogo wa kipato. Lakini baadaye migogoro naambiwa lile eneo sio la kwangu, linarudi kwa mwenyewe. Na mpaka dakika hii ninavyoongea mawe yameshaletwa, linatakiwa lipandwe mawe na wenyewe wenye maeneo. Nguvu zinazotumika, Mama Samia popote ulipo, sisi hatuna uwezo wa kujitetea. Mimi binafsi sielewi, ni giza. Tunalala kwa shida, tunaamka kwa shida, maisha yetu magumu. Bado Mama Samia tunaelemewa tena na kazi. Mtu unalala usingizi hauji, unajua muda wowote tutakuja kubomolewa kwa sababu tumeyaona kwa majirani wenzetu waliobomolewa kwa sababu ya huu mgogoro. Unalala usingizi hauji, unahangaika kula yenyewe ya shida, maisha yenyewe magumu, bado unaambiwa ulipe 3,000, 3,000 imegeuka imekuwa 15,000, bado tunaambiwa vipande vimekatwa vinarudi kwa mwenyewe, bado maeneo mengine anakuja kupandwa mawe kwa jina la mwenyewe. Mama Samia, tunaomba utusaidie wanawake wenzio. Tunaomba tusaidie, hatuna pa kukimbilia Mama Samia. Angalia watu kama sisi wenye maisha magumu, yatima, wajane. Watoto wanahangaika hawana pa kwenda, kina mama hatuna pa kwenda. Mama Samia, popote ulipo tusikilize kilio cha wanawake wenzio mamangu. Hatuna utetezi. Tunateseka mama, hatulali. Tupo kama tumewekwa leani. Tunalala kama tumelala nje, hatujui kesho yetu. Tunaomba utusaidie mamangu. Leo tuliambiwa mkuu wa wilaya anakuja. Tukajua akija labda kutakuwa na utatuzi wa hili tatizo, lakini mpaka dakika hii saa 7 kasoro naongea hakuna dalili yoyote ya kikao na inasemekana imeahirishwa. Tunakuomba mama, wanawake wenzio tuko chini ya miguu yako, tusaidie mama, tuko kwenye wakati mgumu mamangu.
Mimi naitwa Redempta Ludovic, ni mkazi wa Mbopo kwa Mjumbe Deo kwenye eneo la Mlawa. Nakumbuka kikao tulikuwa kwenye migogoro ya haya maeneo, lakini haya maeneo na sisi tulinunua. Mheshimiwa alikuja sasa, kwa kuwa na nyie mmenunua na mkuu na waliowauzia tayari na nyie mlitoa hela zenu, huu mgogoro nataka uishe mezani, muelewane. Tukakubaliana na mzee Mlawa na mama Ulasa kwamba tutalipa siku ya mita 3,000 na mtu apimiwe eneo lake. Kweli ikawa hivyo, lakini cha kushangaza ilivyokuja masuala ya mkataba, kuingia kwenye mkataba, wakaja wakatupimia maeneo yetu kama yalivyo. Maeneo yetu yakaja yamekatwa, inatoka serikalini inasema kwamba mtu atapimiwa siku ya mita 400. Ikizidi 400 anakatwa, hilo linarudi sehemu nyingine. Baada ya kupambana tukapeleka barua malalamiko yetu kwa mkuu wa wilaya, akasema basi nitafanyaje? Kesi inaishia wapi? Shambani. Akatupa siku, tumekuja hapa kumsikiliza leo. Ghafla cha kushangaza na kusababisha tumekuja mvua inanyesha, tumesimama hapa tunamsubiria, hatujapewa taarifa hata ya kufanya kwamba labda kikao hakipo, lakini kikao kimeahirishwa ghafla. Hata sasa hatujui, hakuna mwenyekiti, hakuna katibu, wala hata kamati Ambayo ilikuwa ikitutetea huko mbele na yenyewe haipo. Sasa hivi tunaomba jamani, mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ulikuja ukamaliza huu mgogoro. Sisi tunataka kunyanyasika, tunanyang'anywa viwanja vyetu. Siku ya mita tupimiwe kama zilivyo, na watu waliowekwa walioendeleza maeneo kama ulivyosema yapimiwe. Tunaomba hata mama yetu rais utusikilize. Hiki ndo kilio chetu wakazi wa Mbopo.
Tayari eh? Kwa jina naitwa Mselemu Athmani Mselemu, jina maarufu naitwa Usama. Mimi ni mwananchi katika eneo hili la Mshikamano. Alafu pia ni mmojawapo katika sehemu hii ambayo ya migogoro. Sisi tuliishi hapa na mgogoro muda mrefu, lakini baadaye alikuja mkuu wa wilaya na wenzetu wenye mashamba, tukakaa katika mkutano kwa shina la Mjumbe Deo. Mkutano ule mazumuni ni kumaliza migogoro baina ya sisi wakazi na wale wenzetu wenye mashamba. Tulifikia sehemu tukakubaliana baina ya sisi wakazi wa humu ndani pamoja na wenye mashamba chini ya mkuu wa wilaya. Makubaliano yetu yafuatayo. La kwanza, tulikubaliana viwanja vya wazi vyote vibaki kwa wenye mashamba, maeneo yaliyojengwa ni mali yetu sisi. Tukakubaliana hivyo. Baada ya kukubaliana makubaliano hayo, lakini diwani, mtendaji wa kata wakahitaji msaada kusaidiwa baadhi ya wenye mashamba. Ikatengenezwa kamati ya siri, mimi nikiwepo mmoja hapo katika hiyo kamati ya wenye mashamba kuangalia mali zao. Katika kamati hiyo nilikuwepo mimi Usama, ndio mwenyekiti wa kamati, akiwepo bwana mmoja anaitwa Sante, wa pili anaitwa Kisima ambaye ni mwenyekiti wa chama, wa tatu bwana Dennis, wa nne bwana Mwakasisi. Jumla tuko watu wangapi? Watano katika kamati hiyo. Na Mapunda. Mapunda ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya sasa hivi. Makubaliano tulikuwa tunakaa kule Bunju yako hivi kwamba itakapotengenezwa kamati tuhakikishe kwamba mambo yaende sawa, wasije wakajiongezea viwanja vya wazi wakaongeza kwa watu, ili sisi tubainishe kwamba hiki kiwanja huyu bwana sio cha kwake. Ndio makubaliano yetu. Lakini tulipokuja kutoka katika kikao hicho, ilipokuja kuundwa kamati, Mapunda akachaguliwa katika kamati ya wananchi ambayo ya kwetu sisi. Mapunda alivyochaguliwa akaamua sasa Mapunda kubadilika sasa. Hakutaka tena kulinda zile mali za wenye mashamba. Lazima tuwe wa kweli. Tunapotaka kumaliza mgogoro, lazima mgogoro tumalize, huyu apate haki yake na huyu apate haki yake. Tufuate makubaliano. Ilipokuwa imeundwa kamati sasa, wakati zoezi linaanza ya kutaka kwamba kupita kwa kiki, bwana Mapunda akaanza kupita kabla zoezi halijaanza, akaanza kupita kwenye maeneo kuwafuata watu ambao wale wakazi. Kwa mfano, mimi kiwanja changu ni kimoja, pengine hakitimii 20, lakini mbele yangu kuna kiwanja kina zaidi ya 20. Wananifuata, wananishawishi, bwana wewe, mashine itakapokuja hakiki paka huku kote kusema ni nini? Ni kwako. Wale mabwana wakawa wanashawishi watu, wanahakiki hivyo vile viwanja vya watu ambavyo wanaviingiza kwao. Makubaliano yao, kubaliano la kwanza kwamba mwenye kiwanja akija wamwambie kiwanja, bwana sisi tumekusaidia kimehakikiwa na huyu, lakini itabidi utupe maslahi kidogo. Ndio swala ambalo linafanyika pale. Sasa sisi kwa sababu ni kamati tulioteuliwa kusimamia migogoro ambayo isitokee ubadilifu baina ya sisi kuwadhulumu hawa na wale kudhulumu sisi. Kabisa sisi tupite katika mstari moja kwa moja. Sasa katika safari ile Mapunda hataki sisi tusogee, yani kwa jumla ya kamati haitaki tusogee, kwa sababu tukifika sehemu kama mashine ikizunguka ikisema hapa kwa fulani, sisi tuseme kwamba hapa fulani afiki hapa anaishia hapa. Wale bwana wakafanikiwa lile, sisi tukatulia tu. Sisi tulivyotulia tukangoja walivyofanya zoezi lao, sisi tukapita. Tukaanza kuviorozesha vile viwanja kwamba kiwanja hiki sio cha huyu, kiwanja hiki kiko pembeni. Vile viwanja ambavyo vyote vilivyoongezwa kwa wale watu ambao wenye viwanja vyao waliongezewa viwanja, sisi tukapita kuvibagua. Kwa hakika sisi tulifanya ushahidi ule kwa maandishi. Tumechukua nakala tukampelekea diwani, tukachukua nakala tukampelekea mtendaji wa kata, tukachukua nakala tukapeleka ofisi ya serikali ya mtaa. Sisi hizo taarifa zipo. Sasa mimi najiuliza, Kama kweli kamati imesimama kwa ajili ya kutetea mgogoro uishe, kwa nini natengeneza mgogoro? Yote yanofanyika, hakuna barua hata moja ambayo wameandika mpaka kwa diwani, hakuna hata barua moja ambayo wameandika kupeka kwa sijui kwa mkuu wa wilaya au kwa ofisi ya serikali ya mtaa, kwa mtendaji wa kata. Sisi kule ukienda unakuta ushahidi wetu sisi. Sasa leo ni kweli jamani, kuna watu viwanja vyao vimekatwa, ni kweli, lakini wengi viwanja vyao vilivyokatwa sio vya kwao, ila kamati imewasaidia wale watu kwambia bwana, nyinyi nyewe muhakiki hapo, na huu mgogoro wanaotengeneza ni kamati, kwa sababu ndio wamewashawishi watu wasichukue nini, wasichukue mikataba, kwamba kwa sababu nyewe msichukue mikataba, mkichukua mikataba hivi viwanja mtavikosa. Mimi nipo tayari kumsaidia mtu ambaye kiwanja chake kimekatwa, lakini sipo tayari kumsaidia mtu kiwanja ambacho sio cha kwake. Huu mgogoro mpaka leo unakuwa hivi, kamati imechukua viwanja ambavyo sivyo vya watu, naona bwana, wameongezea watu. Kamati imeshiriki kujengwa misingi nje ya makubaliano, misingi iko mule na hawajaandika barua, na hiyo misingi ipo. Mimi leo nilikuwa nategemea kama angekuja hapa mkuu wa wilaya, ningezungumza nikamwambia mkuu wa wilaya, niko tayari kukupeleka kwenye kiwanja kama vitatu, kwambia hiki hapa cha kwanza, hiki hapa cha pili, msingi hapa, hata ukienda katika ramani ule msingi haupo, lakini kamati haijapeleka taarifa sehemu yoyote. Sasa nani atengeneza mgogoro? Ni wananchi au ni kamati? Tuwe wa kweli jamani. Tusikae tukawalaumu wenye mashamba kwamba wanakataa misingi, si kufanyaje. Ni kweli wale wanakataa ile misingi kuto kuitambua, viwanja vyao kwanza wavijue na wenyewe. Sisi kama nataka vya kwetu na wao vya kwao fanyeje? Wavijue. Unaona bwana, unapotaka haki itendeke lazima tuwe nini? Tuwe wa kweli. Tukae mezani. Lakini mgogoro huu isipovunjwa kamati ya kina Mapunda, huu mgogoro hauishi, watu wataumizana humu ndani. Huu mgogoro hauishi kama kamati ya kina Mapunda ikiwepo.
Kwa majina anaitwa Michael Joseph Mkwamila, ni mkazi wa Mbopo, eneo la Mshikamano na Loliondo. Tuliokuwepo mbele hapa ni wananchi ambao tunapatikana katika ile eneo la Mshikamano na Loliondo, ambao kwa kipindi kirefu tumekuwa na mgogoro wa viwanja ambavyo vinasemekana ni vya Profesa Mlawa na Mama Urasa, ambapo kimsingi hivi viwanja tumenunua kihalali kupitia serikali za mitaa na ofisi hizi za chini kama utaratibu unavyotaka. Lakini baadaye waliibuka hao watu na kusema kwamba hivi viwanja ni mali yao, ndipo ikaibua hii migogoro. Na baada ya kupitia hatua mbalimbali, siku ya tarehe 20 mwezi wa 3 tulifanikiwa kuwa na kikao na mkuu wa wilaya, ambapo kuna mambo baadhi tulikubaliana, ambayo kimsingi lengo la sisi kukusanyika hapa ni kutokana na kukiukwa kwa yale makubaliano ambayo tuliyafanya katika kile kikao ambacho tulikifanya tarehe 20 mwezi wa 3 kikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Leo tarehe 29 mwezi wa 4 tulikuwa tumekubaliana kwa mara ya pili kukutana tena na mkuu wa wilaya, ambapo kimsingi na baadhi ya viongozi wa eneo hili la Loliondo na Mshikamano kuweza kuzungumza na kupata makubaliano ambayo yalikuwa yamevunjwa kutoka katika yale makubaliano ya mwanzo. Lakini kumekuwa kukijitokeza sintofahamu ambayo imezidi kutuathiri sisi wananchi. Unavyotuona hapa mbele yako, sisi ni wananchi ambao ni maskini sana, ambao tunajikwamua kupata vipato vyetu ili mwisho wa siku tujiendeleze. Lakini tunapozungumza sasa hivi tuna zaidi ya mwaka kama sio miaka tunashindwa kuendeleza maeneo yetu kwa sababu ya huu mgogoro usioisha. Na kwa namna moja au nyingine huu mgogoro una watu wachache ambao ni viongozi wetu ambao ndio wanauchochea na kufanya usiishe, kwa sababu kuna namna moja au nyingine inawezekana wanafaidika na hii migogoro yetu. Kwa sababu kama nilivyosema, kikao cha tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka jana 2024, makubaliano yalikuwa wazi kabisa, kwa maana ya kwamba maeneo yote ambayo yalikuwa yameendelezwa kwa namna yoyote ile, watu wapimiwe kama yalivyo na walipie kwa kila square mita shilingi 3,000. Lakini makubaliano ya pili ilikuwa baada ya zoezi hilo, basi hatua itakayofuata kwa wale ambao watakuwa wamemaliza, basi watu wapewe mikataba. Baada ya mikataba, basi liendelee zoezi jingine la kupandiwa mawe, na kwa stage hizo zote, manake zoezi lilikuwa linaelekea kumalizika kabisa. Lakini tunapoongea sasa, kuna watu ambao wana maeneo yao ambayo kimsingi hadi sasa hivi upimaji umepita, lakini wamekatwa maeneo yao.
Lakini katika hilo hilo pia kuna watu ambao haya maeneo waliyanunua, lakini kwa sababu ya hali ya kiuchumi wameshindwa kuyaendeleza. Kwa hiyo msingi wa kusema yale maeneo yarudi kwa wale wahusika sio jambo sawa, kwa sababu hawa watu haya maeneo walinunua kihalali kama nilivyosema, lakini kwa sababu ya hali ya kimaisha inawezekana wasingeweza kuendeleza kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ni zaidi kumtia umaskini kumpokonya hilo eneo badala ya kutafuta suluhisho. Kwa hiyo sisi kilio chetu kwa mara ya kwanza tumekileta kwa mkuu wa wilaya, baada ya kupita hatua nyingine zote katika serikali ya chini, kwa maana serikali ya mtaa, kata. Na baada ya hapo kama hatutokuwa tena na majibu mengine, baraka tutaenda katika hatua nyingine ambayo itatusaidia sisi kupata haki yetu hii ambayo tunaona tunaipoteza. Kwa hiyo tunatoa rai kwa mkuu wa wilaya kuweza kulipokea hili jambo. Tunajua na majukumu mengi, lakini katika usiliazi wake, kwa sababu imetuathiri sana. Kila siku tunazidi kuwa maskini kwa sababu tu ya baadhi ya watu wachache ambao wananufaika katika huu mgogoro.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.